Ugomvi wa Kajala pamoja na Harmonize ndo umekuwa sababu ya bibie Kajala kutokuwepo kwenye listening party ya uzinduzi wa album ya Marioo. Na hapa tuko na Marioo ambaye ameweza kufunguka sababu za mkwe wake kukosa kwenye listening party hiyo ambayo aliweza kuiandaa na kuwakaribisha watu wengi sana. Na kuna mengi zaidi ambayo hapa tumezungumza na Marioo, na yeye amefunguka, ameyaweka wazi yale ambayo yanaendelea kwenye familia yake, na wengi hawajaamini kusikia haya kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo tunafahamu ni kazi ambazo amekuwa akizifanya Marioo pamoja na Harmonize, na kumbe kuna vitu vingi ambavyo sisi hatuvijui, na hapa Marioo anatufahamisha kile ambacho kinaendelea. Na hii ndio sababu ambayo imesababisha Kajala amekosa, lakini Paula tumemuona, tulitegemea pia kumuona Kajala, na Marioo ndio mtu pekee wa kutujibu hiki ambacho kinaendelea kwa sasa kwenye mitandao. Wasanii mbalimbali waliweza kujitokeza, lakini pia mastaa wengi ambao wapo kwenye industry hii ya entertainment nao pia waliweza kujitokeza kuweza kusikiliza albamu hiyo ambayo Marioo ameweza kutuandalia. Harmonize pia naye alikuwepo, na Harmonize alikuwa na jambo lake na aliweza kufanya poa sana kwenye nyimbo ambayo ameweza kufanya na Marioo. Lakini hizi ndio sababu ambazo Marioo hapa anatuambia kuhusiana na kile ambacho kimeweza kutokea. Watu wengi wamehoji kwa nini Kajala hajatokea kwenye listening party, na aliweza kualika watu wengi sana, lakini Kajala pekee ambaye ni mkwe wake hatujaweza kumuona kwenye listening party hii ambayo ilikuwa bora sana. Na kama umesikiliza pia unaweza ukawa na maoni mengi sana kuhusiana na hiki ambacho ameweza kukifanya Marioo. So tuko hapa na Marioo, nikukumbushe kusubscribe, lakini pia kutufollow kwenye mitandao ya kijamii ambayo tunatumia kama Bongo Touch. Na hapa tunazungumza na Marioo kuhusiana na kile ambacho kimeweza kutokea, kwa nini mkwe au wakwe, kwa sababu hata P-Funk naye hatujamuona, hatujawaona kwenye listening party hii, na tunafahamu P-Funk pia ni mdau mzuri kabisa wa muziki. Hapa Marioo anatuambia sababu ambazo zimeweza kusababisha Kajala akakosa. Je, ni Harmonize? Tumsikilize Marioo.
Napenda Marioo alivyoweka ukaribu wake yeye na Harmonize pasi na kuogopa kuwa mke wake, kwa sababu tunaamini mwanamke anakuwa na nguvu. Mke wake alipitia changamoto na Harmonize. Walifikia hatua mpaka kusema usizikane, walitukanana, walidhalilishana, lakini ameamua kuweka pembeni kusema huyu ni rafiki yangu, hii ni kazi yangu na nyinyi ni nyinyi. Nyinyi mtabaki kuwa familia, nyinyi mtabaki kuwa na cha msingi ili kudhihirisha hili, amwalike sasa siku moja Harmonize nyumbani, aje Paula apike, waonyeshe kuwa peaceful. Kajala awepo pale, bibi wao na Paula awepo pale, iwe peaceful. Napenda sana hachanganyi mapenzi na kazi. Maana mtu mwingine angeweza kumpunguza Harmonize kwa sababu si ana mwanamke ambaye ana beef naye, angeweza kumpunguza Harmonize, lakini ame maintain mahusiano yake kwa Harmonize, ame maintain penzi lake, ame maintain mkwewe, anafanya nao kazi vizuri. I'm so proud of him. Na wasanii wengine waige, usibebe ugomvi sio wa kwako. Marioo hajataka kubeba ugomvi wa Paula na Harmonize au Kajala na Harmonize, hapana. Amesema kama magomvi yalikuwa ya kwenu, mimi sasa hivi ni mtu mpya. I'm so proud of him. Hata albamu yake Mungu ataenda kuibariki.
Unahisi itawezekana hilo kweli kwa kukutanisha sehemu moja wote hao?
Leo sasa ndio nimemwambia leo ni kipimo chake. Leo nimemwambia Marioo ni kipimo chake kwa sababu yeye mbona anakutanishwaga? Yeye kuta tena Marioo tunamuonaga anapayuka kabisa wapi hivi? Makelele yanakuwa mengi na anapayuka anaenda. Sasa leo ni wakati wake. Tena Marioo huyu hapo nipokee. Naomba njia hapo.
Yes.
Mwenyewe ndio amenisimamia. Kwa sababu mimi nilikuwa na vitu vangu vingine, unaelewa. Akaniambia no. Twende. Mazingira yaruhusu. Hizi hapa. Brotherhood na nini na nini. Nimeweka nimekuja. Maki mimi nilikuwa management ikawa imenipangia dude fulani la tofauti na hapa. Lakini mtandao akaniambia hapana.
Okay.
Kaa huko. Nashukuru kwamba nimeweka nimependeza. Nashukuru.
Okay. Hivi ni asilimia ngapi ambazo mnasikilizana? Mmepeana asilimia ngapi za kusikilizana?
Mimi nafikiri asilimia zote tunasikilizana.
Maybe it's a business ambayo yeye anakupatia au anakusupport kwa sababu ni familia.
Tell them.
Yeah. Unafanyaje kazi kifamilia au anakulipa?
Haya ni baina yetu mimi na yeye, I can't say. Yeah.
Sure. Au unamlipa?
Haya ni baina yetu mimi na yeye. You can say.
Okay.
Yeah.
Thank you. Cha mwisho kumalizia kabisa?
So hayo ndo majibu ambayo ameweza kuyatoa Marioo, lakini pia DC Mwijaku ni mmoja kati ya watu ambaye ameweza kuzungumzia ugomvi ambao upo kati ya Harmonize pamoja na Kajala, lakini pia Paula pamoja na Harmonize. Tunafahamu sakata ambalo lilikuwa linaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na washa taa, zima taa, lakini pia penzi la Kajala pamoja na Harmonize the way ambavyo limevunjika. So moja kati ya kitu ambacho Mwijaku amempongeza Marioo ni kwamba Marioo ni moja kati ya wasanii ambaye hajaharibu urafiki wake pamoja na Harmonize kwa sababu ya mahusiano ambayo yuko nayo. Yaani tunafahamu Harmonize aliyoyafanya kwenye familia ya Kajala pamoja na Paula, lakini pia Marioo amefanikiwa kuwa na Paula na wamepata mtoto mmoja, lakini Marioo hajavunja urafiki wake na Harmonize, wameendelea kufanya kazi vizuri. Yani imeonyesha kabisa kwamba mambo ya kifamilia yasiharibu kazi yetu, na hiko ndo ambacho ameweza kukipongeza zaidi Mwijaku, kwamba amepongeza urafiki wa Harmonize pamoja na Marioo kuendelea kuwepo, kwa sababu la sivyo kungekuwa kuna ugomvi mkubwa sana kati ya Marioo pamoja na Harmonize kutokana na yale ambayo yameweza kutokea, kwa sababu ukifuatilia kwa ukaribu, Kajala hana ukaribu kabisa na Harmonize, na Paula pia amekuwa ni mwanamke ambaye sio kwamba anaonekana yupo karibu sana na Harmonize wala kuonyesha upendo kwa Harmonize na vitu kama hivyo, lakini inaonekana wazi kwamba Paula hajamshauri Marioo aweze kukaa mbali na Harmonize kutokana na yale ambayo yameweza kutokea, labda anahofia kwamba kuna vitu vinaweza vikatokea, acha kuwa na ushikaji na mtu ambaye ameshatembea labda na mamangu au alishawahi kunitongoza. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ambayo tuliweza kuyategemea yaweze kutokea, lakini kwa namna ambavyo inaonekana Paula, Kajala wamemshauri tofauti kabisa Marioo kuendelea kuishi na kufanya kazi na wasanii ambao hata kama wenyewe hawako nao sawa, lakini maisha mengine yaendelee. Na hiko ndo kitu ambacho kimeweza kutokea, na tunaona namna ambavyo Harmonize pamoja na Marioo wanavyo link up together, wanafanya kazi vizuri, goma lao linafanya vizuri sana, moja kati ya goma ambalo watu wengi pia wameshangilia, na Harmonize aliimba mbele ya Paula, Paula pia alicheza mbele ya Harmonize. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa namna ambavyo wako vizuri, hawana baya, wanafanya kazi na maisha yanaendelea, kwa sababu kuna misemo mingi sana ya kukufariji kwenye haya maisha, hata kama mtu amekukosea, kwamba tunaishi mara moja. Kwa hiyo kama tunaishi mara moja, tupendane, tuishi kwa upendo, tufanye kazi kwa umoja na maisha yaendelee. Lakini nafahamu kabisa mambo ambayo aliyafanya Harmonize kwa mtu kama Marioo, angekuwa ni mtu mwingine, sidhani kama angeendelea kuwa na ukaribu huu ambao yuko nao kwa Harmonize. So Harmonize alitokea pale na mambo mengine yakaendelea, na hakuna kitu ambacho kiliweza kuharibika na vitu vyote vikawa poa kabisa. Kwa hiyo kwa sababu ambazo ziliweza kuwa nje ya uwezo wa Kajala kuweza kutokea pale, imekuwa ni kitu ambacho pia sisi kama wadakuzi, wapekenyuzi lazima tuzungumze namna ambavyo mambo yamekuwa yakienda na yakitokea, na namna ambavyo pia watu walikuwa wanatarajia kumuona Kajala kwenye listening party ambayo aliweza kuifanya Marioo. Kubwa zaidi ni kile ambacho ameweza kukizungumza Marioo, lakini pia DC Mwijaku umeweza kukipata hapo. Na kitu ambacho nimekipenda zaidi ni utulivu ambao Marioo amekuwa nao kwa kile ambacho kimeweza kutokea, lakini pia Harmonize alijua kabisa kwamba Marioo lazima atakuwa na familia yake kama vile Kajala, P-Funk na vitu kama hivyo, lakini ameweza kutokea. Kwa hiyo lolote lile lingetokea, kama Harmonize angekutana na Kajala ingekuwa poa pia, angekutana na P-Funk ingekuwa poa pia, lakini hao wote hawajafika, hawajatokea kwenye hiyo listening party ambayo ameweza kuifanya Marioo. So sababu kubwa imekuwa ni nini? Tunahisi ni mahusiano ambayo yalikuwa kati ya Harmonize pamoja na Kajala. So labda pia imechangia P-Funk asiweze kuhudhuria listening party ambayo ameweza kuifanya Marioo. Niambie hapo kwenye sehemu ya comment kwa hiki kidogo ambacho nimekupa. Wewe pia una nafasi ya kutoa maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii Bongo Touch.